Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia kile Mwenyezi Mungu alokugawanyia. Takun aghna nnas, wewe utakuwa ghani, utakuwa mwenye kujitosheleza, utakuwa huna wasiwasi. Leo kila mtu ababaika ni kukosa kanaa, na ndio wakatuambia alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni utajiri usomalizika, utajiri usomalizika ndio kukinai. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, khalifa wa tano, watoto wake walimwambia, baba, huyo ni khalifa amiri almu'minina, kwa lugha ya sasa tuseme ndiye mtawala wa Waislamu. Watoto wamwambia, baba, wenzetu nguo zaidi washanunuliwa, sisi mpaka sasa hatujaona chochote. Sijua tena watoto. Khalifa Umar bin Abdul Aziz aende kwa accountant wa Baitul Mal, utanikiridhi na mimi mwisho wa mwezi utanikatia, nitakuanulia watoto wangu nguo zaidi, nikiridhi na mimi. Sio masala fanya mpango. Ingekuwa viongozi vinyozi, si viongozi. Fanya mpango bwana, kuna damage imetokea, taka tuikave kave. Nikopeshe, hii ni haki ya watu. Mshahara wangu ukifika utaukatia hapo hapo. Accountant amwambie, una uhakika gani kwamba wewe utaishi mpaka uwe wa kupewa mshahara? Mimi nakwambia wewe nitolea story. Mimi nishakwambia wewe lete tu. Una uhakika ya kuwa wewe utaishi mpaka kesho ambao kwamba utaweza kuregesha huo mshahara? Ukifalewa mwambia basi tosha. Tosha. Arudi nyumbani aambie watoto, watoto wangu muridhie, muridhie tuishi mpaka mpate mshahara niwanunulie tupate kuingia peponi, au nende nikaitukulie jukumu katika mali ya watu, nikifa nende nikatiwe motoni, muwe mbali na mimi baba yenu. Amwambia baba, tuko tayari, tutaridhia, tutasubiri ili tuingie peponi na wewe. Tamani kuwe na watoto kama hawa na viongozi kama hawa. Lakini leo watoto si watoto tu, na mama huko nyumbani na mke, bwana fanya piga ua leo hapa kupatikane Disemba yaja hiyo. Angalia sasa wewe, watu watakwenda mbio kama farasi ya kijini. Nini itakuwaridhisha wake zao Disemba? Watanena urongo, watanyang'anya, watapokonya, tutafanya kila njia. Nini Disemba yaja? Kuna nini Disemba? Kuna harusi. Harusi zina nini? Zataka kuvaliwa. Kwani sasa hivi wako tupu? Hebu wekeni mgomo maraini wanaume. Alonayo ni hiyo hiyo, nendeni nazo nguo hizo hizo wanawake, murudishwe huko holini, waambiwe hii ulivaa harusi ile hufai kuingia nayo. Waitizie wazimu tu. Kila harusi lazima kuvaliwe chake. Na sisi warahum. Sayyidina Umar asema sijamuona mwanamume huandama kila alitakalo mwanamke ila akabahu Allahu fi nar, ila Mungu atamtia motoni. Kila atakalo mke wewe tayari, wewe tayari. Angalia Sayyidina Umar, mke wake alimwambia, bwana nataka pesa kununua kitu kadhaa. Amwambia sina. Tukua kwa Baitul Mali. Amwambia sitatukuaje ile mali ni mali ya watu. Ule mwanamke kwa siku hupewa shilingi 100 za kutumia, kawa hutumia 80 20 akiiweka budget. Baada ya siku fulani Sayyidina Umar akakiona kile kitu ndani ya nyumba, kimetoka wapi hichi kitu? Akamwambia nimepiga budget kawa hutumia 80 80 tu 20 uweka. Akamwambia kumbe mimi nilikikupa zaidi, sasa 80. Sasa utakula 80 tu. Haki ya watu. Sayyidina Umar ayatukua katika Baitul Mali haki ya watu. Kumbe mimi natoa haki zaidi, wewe una uweza, kumbe ulikoko ukifanya israfu. Na ndio majumbani mwengi, majumba yetu mengi tufanya namna hiyo. Na mtu pengine atukue na loni, mwanamke akusababishe mpaka wewe ndio ukatukue loni ya riba. Ittaqil maharima. Wangapi leo wametukua loni kwa ajili ya kuwafurahisha wake zao? Nini? Ndugu yake amejenga nyumba, wao kaya kukodisha. Tutaka mpaka lini ya kukodisha? Wardha bima qasama Allahu lak. Yule Mwenyezi Mungu amemjalia ajenge yake, wewe si haba kukakodisha. Kuna wenzako hata kukodisha hukaa bure, lakini barabarani. Wewe hushukuru neema hiyo. Mivua yote hii ni miskini, ukipita wewe utaona gunia la sukari limefunikwa, kumbe ni mtu. Wewe iona neema kama hiyo.
Shai kusema alhamdulillah, mwambie mke wako twende ukaangalie, usimpeleke Pirates sijui na Letter House. Siku moja mtukue usiku ndiani angalie watu, ajue ile neema aliyokuwa nayo yeye. Mtume swalla sallam alituambia la tanzuru ila man huwa a'la minkum fajadirun an tasdari ni'mat Allah, msimwangalie aliyokuwa juu, mwangalie yule ambaye hajakufikia wewe, sababu ukimwangalia aliyoko juu utaidharau neema aliyokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutoridhia.